Are global superstars. Let's go. Nasty C, Stonebwoy, Black Bones, Focalistic, Khaligraph Jones, my brother, Yemi, the one and only, Diamond, Spice Diana, Rosa Ree, Chopsticks, KLP, Major Gemini, DJ Tarico. Just a small list of icons, future legends. Man, let's stay in touch with each other as artists. Let's continue to build that bridge from the U.S.
Hey, what up everybody? Again, welcome kwenye Chapesa Media. We're not going to hold it up. We're gonna continue from where he ends. Alipoishia, tunaendelea. Tunaendelea na alipoishia Rick Ross. Ross. Okay. Ross amesema message yake moja tunaenda kuinukuu. Amesema let's continue building the bridge from Africa to USA. So nia na mazumuni yake ya kumention hao masuperstar wote akina Diamond, Khaligraph, Yemi, Rosa Ree, na Swanky, oh my God. Huyu mwingine anaitwa nani? Stonebwoy, Nasty C. Few people, few names he mentioned out of his mouth, majina kadhaa aliyataja kutoka kwenye kinywa chake ni kwamba ni hao hao mastaa. Amemaanisha kwamba anataka kujenga connection ya wasanii wa Afrika mpaka Marekani, na ukizingatia alikuwa na teaser albamu yake ambayo alisema itazingatia sana wasanii wa Afrika globally, like anataka washirikiane ili mziki wa Afrika uweze kuingia vizuri ndani ya nchi ya Marekani. But one thing nikwambie, nilipo ni Marekani, yes, lakini mziki wa Afrika kuingia Marekani na ukatawala ni kazi kubwa sana, because hata waliojaribu ambao mnaosema wametoboa, wametoboa, lakini sio wametoboa kwa sababu ngoma za Afrika hazina sana nguvu kiasi ya kwamba zinaweza zikachukua attention ya makabila mengine mpaka mziki mwingine uje kukaa chini, kama vile Afrobeat ilivyo take over ndani ya Afrika yote, imeshika kila sehemu, mapiano inashika kila sehemu. Haiwezi kutokea moja ambao watu kama utakubaliana na mimi sawa, kwa sababu niko hapa na naangalia hali ya hewa, bado sio hata theluthi, kwa sababu kuna kazi kubwa ya kufanya. But kama ngoma ikitoka itatrendi kwa muda huo, ndo hiyo ngoma moja ikishashuka kwenye trending chart hakuna anaizingatia, ni kama calm down. Ilisumbua na hakuna ngoma nyingine ilifuatilia. Kama ili mziki wa Afrika upite, inabidi ngoma moja ikiachiwa ipandishiwe nyingine, ipandishiwe nyingine, ngoma zisiwe zina muda. Lakini hit song kwa wasanii wa Afrika zinakuwaga ni za kubahatisha. Akipiga hit song moja huwezi ukamsikia na nyingine tena, na hiyo ndo tiketi yake ya kupotea. So anachotaka kukifanya Rick Ross ni kwamba achukue wasanii wa Afrika kujaribu kuwapa platform. Tuseme kama Diamond. Diamond huyu sasa sio mara yake ya kwanza wala sio cha kushtua, kwa sababu tayari kafanya naye ngoma nyingi sana, kafanya naye ngoma nyingi sana. Ukizingatia ako naye kwenye sijui Waka Waka aliimba naye, alafu ana remix ambayo Holiday wanataka kufanya, na pia hiyo anaenda kumweka tena kwenye albamu yake, ni ngoma ya tatu. Sasa ameshakuwa usual, unless tuseme maajabu, labda wasanii wengine ambao hatuja wasikia wako ukaribu na yeye. And then hawa wasanii wanaenda kuwekwa hapa, the artists wanaenda kuhusika hapa, watatumia hii fursa kiasi gani to go to the next level in their music career? So kwenye mziki wao wanaenda kuitumiaje hii fursa? Mimi naona kabisa kama mwanadada Rosa Ree sio mbaya, ni msanii mzuri, lakini je, amejipangaje kuitumia hii fursa? Maana Rosa Ree tangu azae speed ya mziki kwake imekuwa iko hivi. Alikuwaga sio hivi, alikuwaga hivi, lakini sasa akipata hii jump start, hii watam jump start, anaweza akaja hivi. Lakini je, ako na Consistency ya kusimama awe kwenye ule mstari, for my side I don't think so. Lakini kama ikitokea akaweza kumaintain hiyo nafasi atakayoenda kupewa, ni mrapa mzuri, she's a great rapper, ni rapa mzuri sana, msinichukulie vibaya, lakini kuna kazi ngumu sana ya kufanya, kazi ya ziada ili akae juu. Naona baada ya hiyo pengo anabidi awaze sana. Kama ikitokea pia ni hit song, inabidi alale studio aanze kufikiria jinsi gani atakavyo maintain career yake. La sivyo, most of the rappers wakiwa wamekuja kushindwa ku maintain ile nafasi, kuna so many things zina happen kwenye maisha yao. Wasanii wa muziki behind the scene msioyajua, wanaenda through stress, wanakuwa na magonjwa ya mastresi au yani wanakuwa ule upweke, wanakuwa kwenye situation ya upweke, wanapitia kwenye situation ya kujishangaa, nilikuwa hapa, mbona nimeshuka? So asije akaingia kwenye hizo hali mbaya, tumuombee, ila tumuombee mazuri. And then niseme kwa Khaligraph Jones, I think now it's time Khaligraph Jones atoke Africa aende more international. So hiyo ngoma I think itamfungulia milango kwenda more international. Sasa sisi Afrika, ukiimba Kenya au ukiimba Tanzania, ukitoka Tanzania ukija Kenya unaita international. Ukitoka sehemu ambayo wewe ulikuwa unaimudu ukienda to the next unaita wewe nani ndani ya continent ya Africa unaita international. Unatakiwa utoke nje ya Afrika kwenda macontinent mengine, at least ndio tuzingatie na tuanze kusema ni international. That's all I had. It's just like some advice. Topic ni ndefu sana, but we will sit down.